Mimi kwa umoja kama wana hawa, ukiniletea nini pitch Rigathi Gachagua, hata uniamusha asubuhi, Omosh, unaonaje Gachagua akae deputy president ama aende nyumbani? Nitasign aende nyumbani. Kwa nini nasema nitasign aende nyumbani? Oh, hapo nyuma Rigathi Gachagua alisema UDA ni kampuni. Sema hiyo ni kampuni. Na wenye wanapiga Rigathi Gachagua sana sana ni watu wao, watu wa Mount Kenya. Sasa inafaa kwanza kwao nyumbani aongee na wao kwa aongee na kwa watu wao ndio wanampinga. Anaenda Ilunya sasa anasema tuna ati anapendwa. Nani? Kama kwao kwenyu wakupendi, kabila ingine watakupenda. So mimi nitasema tik aende nyumbani juu tunataka 2027 wazee wote waende nyumbani. Wazee wote waende nyumbani. Ni serikali za vijana raundi. Na ukisikia mtu anapinga kijana, piga ngumi. Penye wazee wamewacha nayo Kenya, sisi pia vijana tuchukue na hapo tuende mbele. Raundi hakuna kubembelezana. Juu tumeteseka ya kutosha. Kila mara tunalia. Kila mara tunalia. Sasa hivi wote wako serikali. Lakini watu wote waingie kwa serikali. Mimi kama Omosh, mimi niko pinzani. Mimi siko serikali. Mimi niko kama mimi, niko peke yangu. Na reason kwa nini niko upinzani. Tumeibiwa mara ngapi? Mara tano. Kwani opposition ilitengeneza Raila Amolo Odinga peke yake? Sasa yuko kwa serikali. Na upende usipende hakuna ndani. Wewe kama hutaki hama Kenya. So mimi naomba Ruto amalize miaka zake 5, sio 10, 5, aende nyumbani. Nasikia watu wanapiga kelele, oh, sijui wengine wanasema sijui tumepewa sitima, sijui tuko na pesa. Uko na simu na unalala njaa. Inakusaidia na nini? So imefika wakati wa Kenya tuone mbele, tuangalie mbele. Mambo ya mtu anakuambia ati six piece. Kuna wengine wanasema, oh, nipigie kura, naenda kusaidia Raila mbele. Asimami raundi. Tunaona kutini utashika. Hakuna. Tutaangalia umefanya nini kwa ground watu kuchagua. Muda kuja ati sijui mimi ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa UDA, ati six piece, piga ngumi. Raundi hakuna mambo ya six piece. Hii kitu imetumiza ni mambo ya six piece. Nichague, naenda kusaidia Raila mbele. Anaenda AU. Mfuate huko. Watu sio wajinga, kila mara tunabebwa akili, kila mara tunabebwa akili. So vijana tuchukue kura. Na tuunga mambo ya ukabila, ati mimi ni Mjaluo, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mkisii. Toa hiyo kitu kwa akili yako kabisa. Mimi hata mende simame, Ruto aende nyumbani, nitampigia kura. Bora tu kitu inatembea na miguu mbili, inaweza ongea. Ruto aende nyumbani, wewe piga kura. Hiyo ndio kitu tunataka. Usiangalie ni mtu wa, mimi nilijua Raila Odinga alikuwa president, nakaa tu kwa nyuma. Nilijua Raila alikuwa president hii Kenya, nakaa kwa nyumba. Omosh, unataka nini? Kuku na chips inaniletea kwa nyumba. Sielewi ndio president. Na nimeona ni wenye wanateseka sasa hii Kenya kushinda kila ni Wakale.
Kabisa.
Ndio walikuwa wanasema mtu yetu. Bado ati umekaa chini unapiga kura ati mtu yetu. Stress itakuua. Mambo ya kabila wachana nayo. Ukiona mtu amefanya kazi kwa ground, mpigie kura. Usiangalie ni mtu wangu. Mtu wako na unakufa njaa. Vijana tuchanuke. Na ukisikia mtu ana wewe ni kijana na unapinga kijana wenzako, inapelekwa upelekwe Mathare upimwe akili yako. Wazee waende nyumbani. Na kama wewe ni kijana pia uko na akili ya mzee, enda nao. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Oh, Wakenya tuone mbele. Naomba tu kunyenyekevu. Tuone mbele. Mambo ya mimi Omosh wana mimi ni mtu, mimi ni niseme mimi ni mtu wa ODM. Na ODM kuna watu ODM na kuna others. Kwa ODM kuna others. Kama wewe mwenyewe unaniangalia hapa, wewe ni others kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Wewe unaambiwa enda upige kura.
We piga kura na we uende. We ni shamba ya mtu analima. We ni shamba yake. Unampigia kura naenda basi. Mambo yako na yeye 2027. Sasa zingine amekupia 200. Bwana anakuja kwambia, oh, nipigie, mnipigieni kura, mnipigie. Ulisikia wapi? Wazee home. Serikali za vijana. Na kama wewe pia wewe ni mzee na uko na akili ya kijana, bado tumekaribisha urudi kwetu. So nikikosea mtu, I'm sorry, asante.
Sawa sawa, karibu karibu. A round of applause for him. Yeah.